Jioni njema popote ulipo mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Jukwaa la KTN jioni hii, ikiwa sasa ni saa 12 saa za Afrika Mashariki. Kumbuka tunakuletea kipindi hiki ambacho kitakwenda mpaka mwendo wa saa 1, lakini kuanzia saa 12 na dakika 10 hivi nitampisha mwanahabari mwenzangu Franco Teno ambaye atakuwa na mahojiano, na leo kwenye mahojiano anaangazia swala la kilimo cha ufugaji wa nyuki hususan kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Yuko na wageni wake ambao wamefika tayari na tutapata kujua mengi tu kuhusiana na ufugaji wa nyuki ambao wanazalisha asali. Moja kwa moja basi mtazamaji, wacha ni kuarifu na baadhi ya taarifa ambazo tumezikusanya siku hii ya leo. Na masaibu ya mwanamuziki wa Lingala Koffi Olomide kutoka nchini Congo DRC yameongezeka hii leo pale alipotiwa nguvuni nyumbani kwake jijini Kinshasa na vile vile kupelekwa katika mahakama na kufunguliwa mashtaka. Koffi alirudishwa nchini mwao kutoka hapa jijini Nairobi baada ya kumpiga teke msichana mmoja ambaye ni mmoja wa waneguaji katika bendi hiyo. Wakenya walimshambulia kupitia mitandao ya kijamii na kuujuza ulimwengu mzima kuhusu tukio hilo la aibu, na hivyo kusababisha hata tamasha aliyokuwa amepangiwa jijini Lusaka nchini Zambia pia kufutiliwa mbali. Inaarifiwa kwamba mwanasheria mkuu nchini DRC alipendekeza kukamatwa kwa Koffi mapema hii leo.
Zwanga photo. Ouais, mais je
Bring the microphone. Bring the microphone.
Citizen.
Yeah, citizen.
The girls are excited. They fight in Europe.
Elekea kwamba ni kana kwamba anaendelea kutwanga mafoto kule aliko hivi sasa. Yamkini watu 13 wameuawa baada ya magari mawili yaliyokuwa yamebeba vilipuzi kulipuka yalipokuwa yakielekezwa kwenye kituo cha kijeshi cha vikosi vya AU mjini Mogadishu nchini Somalia. Mlipuko wa kwanza ulitokea katika lango la kambi hiyo ambayo ipo karibu na uwanja wa ndege wa Mogadishu, huku ule wa pili ukitokea katika kituo cha kupiga misako kinachosimamiwa na majeshi ya serikali ya Somalia. Milipuko hiyo ilisababisha moshi mkubwa kuonekana kwenye anga za mji wa Mogadishu. Kwa mujibu wa walioshuhudia, watu 9 kati ya 13 waliouawa walikuwa ni walinda usalama, huku wengine wakiwa raia ambao walikuwa karibu na sehemu ya tukio. Watu wengine 5 wamejeruhiwa. Duru zimearifu kuwa shambulizi hilo limetekelezwa na wauaji wa kujitoa mhanga. Na hatimaye mtazamaji, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na kiongozi wa NARC Kenya Bi Martha Karua wameelezea kujifunza mengi kwenye kongamano la chama cha Democrat nchini Marekani, ambapo Hillary Clinton alipewa rasmi tiketi ya kugombea urais nchini Marekani. Mudavadi na Karua wamekuwa miongoni mwa Wakenya wachache waliohudhuria kongamano hilo la hapo jana. Mudavadi amesema kwamba Marekani ina uzoefu mkubwa kwenye masuala ya vyama vya kisiasa na jinsi ya kuvisimamia vyema. Kwa hivyo kutangamana na wanasiasa wa nchi hiyo kunaongeza maarifa ambayo yanayoweza kuboresha siasa za taifa la Kenya.
Sasa tutaona, kwanza tutaona vile utaratibu bora wa kuendesha vyama unatendeka vipi. Kwa hivyo hili ni kama funzo kwa mambo kama haya. Tena vile vyama vinachanga pesa kutoka kwa umma ili wafanye kazi yao ya kisiasa, vile wanazitumia na vile pia hesabu wanakagua zile hesabu ambazo zinatumika kwa shughuli kama hizi. Kwa hivyo haya ni mambo ya muhimu ambayo tutayafuatilia sana, na isitoshe hii itatupatia nafasi pia kujua mwelekeo ama sera za chama cha Democratic Party. Wakishinda uchaguzi zitakuwa sera zikielekeza taifa hili kwa njia gani ama kwa upande gani. Na haya yote ni muhimu sana kwa sababu sisi kama Wakenya Tumekuwa na uhusiano mwingi ama kwa muda mrefu na watu wa Amerika. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe sera za serikali ya hapa ziko vipi, kwa sababu huenda zitakuwa na impact kwa taifa.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo ndio baadhi ya taarifa ambazo tumekuwa tunazifuatilia jioni hii. Jukwaa la KTN linaanza kwenye muda usiokuwa mrefu na mwanahabari mwenzangu Frank Otieno tayari yuko hapa na mahojiano. Usiende mbali.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu kwenye jukwaa la KTN ambapo sasa ni swala nyeti. Ukiangalia mkononi nimebeba kijichupa ambacho kiko na asali ndani yake. Hivi leo tunazungumza mambo matamu matamu kama asali. Kwa hivyo usiende mbali, kwa sababu niko na wageni ambao wamejumuika nami katika kutujuza mengi tu kuhusu ufugaji wa nyuki. Nyuki anafugwa vipi na ni sheria zipi ambazo zinafuatwa katika ufugaji nyuki. Kwa hivyo bila kupoteza muda, basi ningependa kuwatambulisha wageni wangu studioni ambao niko nao. Akiwa hapa yuko Bwana Rogers Wanjala ambaye ndiye mfugaji katika eneo lipi ndugu yangu?
Kutoka Kakamega.
Kakamega.
Ndivyo.
Kwa hivyo umesafiri kutoka Kakamega hadi hapa leo.
Mpaka hapa.
Unafuga nyuki Kakamega.
Ndivyo.
Bila kumsahau Geoffrey Adidi, wewe pia ni mfugaji wa nyuki.
Ndio.
Wapi?
Vihiga.
Vihiga.
Yeah.
Asante sana. Alafu pembeni hapo kando kando yao ni Bwana Christopher Nzuki. Hili jina basi ni jina ambalo ninachekesha, manake huyu bwana Nzuki ni jina la Ukambani kule linamaanisha nyuki. Sasa huyu bwana ni CEO ama afisa mkuu katika shirika moja linaloitwa The Hive. Hive ndio mzinga ule ambao unatumiwa kufuga nyuki. Kwa hivyo karibu sana bwana Nyuki.
Asante sana.
Wewe ni nyuki na Nzuki.
Asante. Kweli kabisa.
Asante sana. Karibu katika swala letu hivi leo. Basi vile vile tutakuwa naye Daktari Mwenda Mbaka ambaye ni afisa mkuu ama ni mwenyekiti katika Kenya Veterinary Board ama board ile inayosimamia wafugaji wa mifugo wa kufugwa nyumbani. Kwa hivyo baadaye basi katika kipindi hiki atajumuika nasi, kwa hivyo usiende mbali. Moja kwa moja ningependa kuanza na nyinyi vijana barubaru. Bwana Rogers Wanjala.
Ndivyo.
Ulianza vipi kufuga nyuki?
Mwanzo babangu mwenyewe, babangu alikuwa na mizinga zile za kitamaduni.
Ndio. Naam.
So kwa maisha yake mingi alikuwa askari, lakini pande zingine pia alikuwa mfugaji wa nyuki.
Yeah.
Sasa kuanzia pale ndio nikamuiga pia, nikakuwa na ile interest pande ya kuweka nyuki.
Naam.
Alafu venye sahi kuko na ile maendeleo, kuna modern hives zenye Bwana Nzuki atatuelezea zaidi. Tumeweza kupata hizo na tukaongeza kilimo ya nyuki kidogo ya asali.
Kwa hivyo mlipoanza, labda nije kwako Bwana Adidi.
Yeah.
Mlipoanza, ulianza na ile mizinga ya kutengenezwa nyumbani tu, the local hives.
Tulianza na zile local.
Naam.
Tukafika mahali tuka advance kwanza kuendelea na hizi zenye ziko modern Langstroth. Hizo ndio sasa tunaendelea nazo kukuza nyuki na kutafuta asali.
Aha.
Yeah.
Hebu nieleze tu kwamba nyuki unapomfuga, ulipokuwa unaanza, ulikuwa na uoga kwamba nyuki wanapokung'ata, maanake nyuki akikung'ata bana utapata shida kweli.
Huo uoga ulikuwepo manake tulianza kama bado tuko shuleni.
Ndio. Naam.
Sa hiyo uzoefu, lakini
Oh, shule ipi bwana? Shule ipi?
nilisoma kule shule inaitwa Dagothim High School.
Dago Team.
Yeah, huko ndo nilianzia, iko Nyanza.
Iko sehemu gani hiyo shule? Aha.
Yeah. So tukaanza kule kuanza kufuga nyuki, nilianza nikiwa high school.
Dago Team.
Yeah, na hiyo wakati tulikuwa introduced na shirika ambalo linaitwa African Now, ndio wakati introduce kwa hii mambo ya modern beekeeping.
Naam. Naam.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo ningependa kuja kwa Bwana Christopher Nzuki. Ndugu Nzuki, wewe ni mzaliwa wa maeneo ya Ukambani kule bila shaka, na ukapewa jina Nyuki na ukapenda basi ufugaji wa nyuki.
Kweli kabisa. Ndio. Basi.
Hongera sana. Umekuja hapa na vitu vingi tu. Naona meza imetapakaa kweli. Kwa hivyo tueleze kwamba wewe unahusika na nini hasa katika The Hive?
Kwa The Hive sisi speciality yetu ni asali, ni products za nyuki.
Ndio. Ndio. Aha.
Na products za nyuki ile inajulikana sana ni asali hii Ya liquid honey.
Ehe.
And apparently this is the cheapest product from the hive.
Naam.
So most of the products that are produced by bees, hakuna mtu anashughulika kama pollen. This is very important, by the way.
Hii sasa naona ni kama
Hiyo sasa ndio ile pollen unaona, sijui uchafuzi.
aha.
Nyuki uanga zinambeba kwa mikono yake, zikiingia unaona something yellow hapa.
Ehe. Ndio.
That is the pollen.
Hata harufu yenyewe bana ni ya eh?
Ndio hiyo, that's a source of protein, vitamins and minerals for the bees.
Ah. Ndio.
So nyuki hazikuli asali peke yake, huanga zinachota asali kidogo, zinachanganya na pollen, hiyo ndio zinatengeneza ile inaitwa bee bread, na hiyo ndio zinakulanga kwa mzinga.
Naam.
Kwa hivyo hata hii ni mzuri sana kwa watu hii. Then now asali zinakuanga tofauti. Kama hii ukiona ni nyepesi tofauti hiyo, na hii ukiona, ukiangalia vizuri unaona iko na rangi nyingine mzuri.
Hebu ngoja kidogo.
Ndio?
Umesema hii naona iko na rangi tofauti, manake asali tumezoea kwamba asali iko na rangi kama hii.
Ndio. Basi.
Sasa hii rangi nyingine ambayo inakaa manjano, hii rangi hii ni nini sasa?
Sasa asali zinakuanga tofauti kulingana na miti kwenye nyuki zilikuwa zinachuna hiyo asali.
Manake hii imeitwa
Yeah, no, that is not hiyo si jina yake.
aha.
Sio jina yake kabisa. Hii ni bottle yenye tumeweka tayari ndio tukulete hapa uone ya kwamba kwa sababu asali zinakuanga tofauti tofauti.
Ndio.
Kitu ingine inatoka kwa nyuki ni hii inaitwa royal jelly. Unaona? Unaweza kuifanya ikuwe solid ama unaikula ikiwa.
Ngoja kidogo, umesema nini?
Ndio.
Eti maanake naona zinakaa kama tembe za dawa hizi.
Bas, royal jelly.
Royal
Royal jelly. Hiyo ndio chakula nyuki mmoja kwa mzinga anaitwa Malkia anakulanga.
Gel.
Na yeye anaishi miaka 5 bila kufa.
Ndio.
Nyuki hizi zingine zinakufa siku 44 na 8 amekufa.
Yeye anaishi miaka 5 yule malkia yule.
Ndio, na anazaa kila siku anataga mayai.
Oho, leo naelimishwa hapa leo. Sasa hii tunaweza kula?
Ya, unaweza kula hii sawa sawa tu, haina shida.
Oh, nionje kidogo.
Hiyo unaweza hoja kidogo, pengine utakuwa kama malkia. Sasa hii ndio chakula queen anakula. Iko na mambo tatu. One, it boosts fertility. That's why the queen is able to lay between 1,500 to 2,300 eggs per day in her life every day to replace the dying population. Secondly, it delays the aging of the cells. So that's why she's able to stay for that long while the other bees are dying at 48 days. And she's staying for 5 years. And then, of course, the last one is that it helps in the protection of the body cells against aggression of diseases.
Aha.
Unaona maneno?
Kwa hivyo Bwana Nzuki, leo umenimaliza kabisa kwa sababu umesema kwamba hii
Na hiyo inatoka kwa mzinga bado, lakini watu wengi hujua, wakulima wengi hufunga nyuki kwa sababu ya asali.
ndio. Kwa hivyo hizi tembe, kwa hivyo kwa wanadamu kama sisi, basi labda wakina mama wakizimeza, basi wanakuwa na ile hali ya kuwa fertile.
Basi of course, it delays the aging of the cells. Now nobody wants to be old, you and me too.
Oh.
So
Kina mama wanakuwa na ngozi nyororo na laini.
when she is about 70s, you'll possibly be estimating she's about 50s.
Oh.
And that's what you would, and still strong. That's why the queen bee will stay for those 5 years. Then kuna hii.
Ndio.
This is propolis.
Hii ndio propolis.
Propolis. And propolis, hiyo ni dawa kabisa kutoka kwa nyuki. This one, it is antibacterial.
Sasa hii imeundwa wapi?
Hii inaundwa na nyuki. Lakini of course tuko na kifaa ya kuvuna kutoka kwa mzinga. The modern hives you hear my friends talking about. There's a way you vuna, then you clean it up, and then of course you brush it to become what it is today.
Yes.
Now, when bees get inside the hive, ukiziangalia when they are landing inside the hive, they first stop and they clean their legs on a black thing that is at the entrance of the bee.
Hebu kwa Kiswahili kidogo, maana pale nje kuna mkulima ambaye anataka afuatilie kwa karibu sana tunazungumza nini. Kwa Kiswahili hebu umesema kwamba wakifika pale ndani ya mzinga wao wanafanya nini?
Wanasimama kwanza.
Wanasimama.
Alafu unaona wakakanyanga kitu ya nyeusi wameweka hapo, wakanyanga kidogo kutengeneza mikono yao, ndio hii.
Ndio. Ndio.
This is antibacterial, ndio isiingie kwa mzinga. First of all, ni vizuri nikueleze mzinga, inside the mzinga ndio pahali pasafi kabisa kuliko hata nyumba ya mtu.
Ah. Naam. Naam.
Bees keep the hive very clean. Alafu hizi pia the propolis wanatumianga kufunika mianya, spaces inside the hive ama mahali lights zinaingilia wanafunika hiyo. Na pia wakati wako na watoto yao wakitaga mayai, kuna stage moja inaitwa pupa, wanafunika vizuri na wax yenye imechanganywa na hii propolis ili ugonjwa isiingie, bacteria zisiingie.
Mm. Mm. Mm.
So this one is also used for making toothpaste, for making soap.
Ndio.
Umewahi ona propolis, umewahi ona Protex, kampuni ya Protex iki advertise something called Protex Propolis.
Ndio.
This one is a product of the bee.
Mm. Mm.
So it's a whole unit, but I have to
Kabla tujaendelea, ningependa kuwafahamisha watazamaji kwamba unashiriki kwa mdahalo huu kwa kutuma ujumbe kwa nambari bila malipo 22155 22155 22155 ndio nambari ambayo nitakuruhusu utume na ujumbe wako katika mdahalo huu na uchangie. Ikiwa wewe ni mkulima mfugaji wa nyuki, basi karibu sana kwenye mdahalo huu, tusonge mbele ili tuendelee kuelimishana zaidi. Jukwaa la KTN, ninaomba kina kaka hao watoe mwangaza kuhusu soko la asali. Haya, kwa kuwa wakulima wanaumizwa na wafanyabiashara walaghai. Ni Kurugat Sigo kutoka Nandi Hills. Kurugat, asante sana kwa ujumbe wako. Moja kwa moja umeulizwa swali, kuna soko?
Asante kwa hilo swali.
Ndio.
Hiyo ni baadhi ya changamoto kama pia sisi wakulima wa hapa nyumbani tunazipitia.
Ndio.
Na kwa kusema kweli, suluhu lenye tungeweza tumia ya kupata bei ambayo angalau itafanya mkulima ahisi vizuri ni kwa serikali ya Kenya imekubali kuchukua asali, kuimport, let me say to import, Most of the honey that inatumika hapa Kenya inatoka nchi jirani.
Mm. Mm. Naam, naam.
So kwa hilo sababu inakuja inapunguza bei, inafanya bei ya asali ya kutoka hapa nyumbani kurudi chini pia kidogo.
Mm. Mm. Aha.
Lakini tukiangalia the more we are going forward, tuna imani kwamba serikali itakuja kuangalia maslahi ya wafugaji nyuki wa hapa nyumbani.
Mm. Mm. Geoffrey Adidi, mfugaji wa nyuki anapaswa kuwa na mazingira aina gani ili nyuki wafurahie yale mazingira?
Nyuki mostly hawezi ziexpose kwa jua sana, lazima ucreate mahali inaitwa apiary, na hii apiary utatafuta mahali kuko safe from the homestead ambapo watu hazitakuwa interfered sana na watu na mifugo kwa boma, ziwe at least 200 meters from the homestead.
Ndio. Aha. Naam. Mm. Mm. Ndio.
Yeah, na hapo mahali unazitengenezea hiyo apiary, at least you plant some trees and flowers to create a shade for the hives.
Mm. Aha. Aha.
Yeah.
Manake wanatumia maua kutengeneza asali, wanaenda pale wanachukua nectar na mambo kama hayo, ndio?
Yeah, exactly.
Aha. Mtaalamu wetu Bwana Nzuki, soko la asali, manake hilo swali ningependa lijibiwe vizuri. Huyu Bwana Kurgat kutoka Nandi Hills angependa kusikia kutoka kwenu kwamba je, kuna soko la asali?
Lipo asali mzuri iko na soko mzuri.
Mhm.
Sijamalizia maneno ya hii chenye kinatoka kwa mzinga.
Ndio, ndio. Naam.
This is comb honey.
Comb honey.
Yeah, hii unakula tu. Ile kukula asali, unajua? Usifungue saa hii.
Yaani sifungue saa hii.
Kwa hivyo ngoje, ngoje.
Oh, kwa hivyo ningependa kuonyesha kwenye kamera kwamba comb inakaa hivi ni ndio ile sehemu ambapo huwa unakuta wameingia ndani, inakaa kama iko na matundu matundu ndani.
Yeah. So, yeah, we have a special hive, an advancement of what they say called cab hive.
Mhm. Mm.
It produces, inatoa 108 pieces ya hii asali.
Mm. Mm. Mm.
Now, kwa kuvuna mara moja, na unavuna mara mbili kwa mwaka.
Mm.
So that is 216 pieces.
Ndio.
We buy every piece at 300 shillings.
Oh.
So, hebu tufanye mahesabu kidogo pale, kwa sababu ni biashara sasa.
Ndio. Mhm.
108 pieces kutoka kwa mzinga mara moja, multiplying by 300.
Mm. Mm.
As you can see already, in such a situation, you are already talking of more than 30,000 shillings per harvest. And you are harvesting twice in a year.
Harvest.
Na ni mzinga mmoja.
Yes. Mhm.
Na hii hatuna ya kutosha hata saa hii, hatuna hata saa hii hakuna.
Mm.
Sababu wakulima wengi kama vile uliona marafiki zangu hapo wamesema, wanatumia mizinga yenye haiwezi kutoa kitu kingine chochote isipokuwa hii asali ya namna hii.
Mm. Mhm. Hata pale kwenye runinga naweza nikaona comb zinatolewa pale kwenye runinga maridadi kabisa comb.
Basi ndio hiyo. So
Comb ndio hiyo, ndio hiyo, comb ndio hiyo kwenye runinga.
lakini hiyo unaona hiyo si asali, hiyo ni watoto wake wa nyuki.
Ni watoto wa asali.
Ndio watoto wa nyuki. So even hii tuko na tunahitaji mingi kabisa, lakini mpaka iwe asali yenye ni clean, ni asali yenye imevunwa vizuri, yenye imekuzwa It has been produced in the right way.
Ndio. Mm. Eh. Mm.
So we have what we call the carbide that is able to produce all these products. By the way, this one, 1 kilogram of pollen goes for 1,800 shillings.
Mm. Yes. Yes. Mm.
1,800.
800.
Hii ya propolis kilo moja goes for 2,500.
Mashallah.
Aya, kilo ya asali goes for 450 shillings. Sasa hata mahesabu ukifanya unaona.
Hela zipo tu.
Ha? Royal jelly kilo moja inaendanga 35,000.
Mm.
Na hatuna the Hive Group, we have, this is one of our companies here in Kenya.
Hatuna.
We have 15 companies in Africa.
Mm.
All the way Senegal, Nigeria, name them, Chad, all those countries.
Mm. Mm.
And all of them, I promise you, they are short of bee products, including good honey.
Ah. Aha.
So the market is there, and we buy, we train our farmers how to make use, how to produce honey clean, even from the traditional hives.
Mm.
We train them how to do it in organized groups, and we are able to buy from them.
Mm.
And that honey is clean more than what sometimes is important.
Mm.
Asali inavunwa mchana. Hii kazi ya kuvuna usiku, hapana.
Mchana. Sio usiku? Oh Jesus.
Ukivaa hii nguo mzee,
Ebu eh?
ukivaa hii, alafu ushike chombo hiki kikitoa ile
Eh.
Moshi.
Na, eh.
moshi hapa, unavuna mchana. With carb hives, women are able to keep bees, the youth are able to keep bees.
Mhm.
You can keep bees and you'll be harvesting during daytime, si usiku.
Mm.
The reason of harvesting during daytime, ndio uwe unaweza kuona chenye unachovuna.
Mhm.
Ukivuna usiku, huoni vizuri chenye unavuna, na ndio watu wanachanganya.
Kwa hiyo vitu vya kuvunwa usiku kumbe ni vitu haramu kabisa hivi.
Yeah. Ndio watu wanachanganya watoto ya nyuki, wanachanganya hii pollen, wanachanganya wax, wanachanganya kila kitu na hawaoni vizuri.
Aha.
Sasa mwishoni unaleta asali yenye hata haiwezi nunuliwa na shilingi 5. Unaona?
Ah.
So the best thing is to use the right tools, and this is the cab hive that will be able to produce all these things.
Mm.
While somebody somewhere anasema hana soko ya asali, hatuna asali sababu asali mzuri hamna. Ukiingia hii duka yoyote ya The Hive Company saa hii, utapata watu wamepanga laini kila siku kununua asali, kununua asali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu nini? Wanajua kwenye inapotoka. Tunaambia mtu hata tuko na siko hapa, tu jirani hapa.
Hii The Hive Company iko wapi?
Hapa Mombasa Road, just after, actually immediately after Vision Plaza, between Vision Plaza and Panari.
Iko hapa Mombasa hapa tu. Naam.
It's right there. You will see the Hive house there, and honey is there, and it's really all honey, different types of honey from different places. Kutoka Turkana, kutoka Mombasa ya mangrove utapata pale, kutoka wapi, hata kahawa.
Aha. Mm.
Kahawa ikibloom hivi, we are able to put hives there and get good honey. And our farmers, entire country and in entire Africa, they have market for their honey.
Ndio.
Every time they harvest, it's just a telephone call. They give us 7 days notice.
Mm. Mm.
We send our own technician there, goes harvest with them, and then we have the honey with us.
Mhm.
So soko ya asali iko.
Ha? Rogers Wanjala, naomba nikuulize swali moja tu kuhusu je, kuna matatizo ambayo mnakumbana nayo kama wakulima ama wafugaji wa nyuki?
Ndio baba. Ndivyo.
Kwa sababu huenda ikawa saa zingine kuna hatari ya watu wanaogopa kama nyuki akiwa kijijini, nyuki ni hatari sana. Labda ng'ombe wameenda pale kwenye hicho kichaka wakagonga hizo nini, huwa namna gani jamani?
Aha. Ikaleta tabu.
Naam.
Kile nitachosema ni kwamba the biggest challenge tunapata mostly kwa in production ni accessing these tools, na pia bei ya vifaa vya kukuza nyuki. Juu kwa mfano ukiangalia kama mzinga moja roughly tukienda kwa bei kidogo kabisa inatoka kwa shilingi 5,000.
Mhm. Mhm.
Na kwa mkulima ule ako pale chini, kabla aende kupata hiyo shilingi 5,000 itakuwa imemchukua muda kidogo.
Mm.
Alafu hiyo pande mwongelea mambo na mifugo kuja pale, ndio maana tuna kabla mkulima yote hajaanza kufanya ufugaji wa nyuki lazima afanyiwe site assessment, iangaliwe venye ndugu Geoffrey alisema, isiwe ikuwe at least 200 meters from homestead.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna uwezekano ya kuweka pia fence wire pia inawekwa, hiyo itakuwa suluhu kwa tatizo kama hilo.
Mm. Eh. Adide, je, kuna wanyama ambao pia ni hatari sana kwa nyuki hapo maeneo tu hapo nyumbani?
Kuna wanyama na mostly honey badger ndio.
Eh.
Sorry.
Honey badger anapenda sana nyuki pale.
Excuse me. Yeah.
Mm. Kunywa maji, kunywa maji. Ama unywe samaki, unywe nini, unywe asali bwana. Maji imeisha? Wacha tuletewe maji. Eh.
Kwa hivyo unasema honey badger wako kijijini?
Yeah.
Mm.
Na mostly hupatikana kwa zile area ziko forested sana juu wanapenda kukaa huko ndani ndani.
Ah. Ndio.
Na honey badger ndio the main. Hiyo ndio inaumiza sana.
Ndio.
Juu kakikuja kanagonga mzinga kanaharibu kabisa. Si ati kukula tu asali peke yake.
Oh, hasara kweli. Ah.
Kanaharibu mzinga, unabaki umetambaritika.
Ah, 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 ah.
Yeah. Na wengine pia huwa ni monkeys.
Aha.
Monkeys pia ndio unajua sana wana harvest mzinga vizuri sana na wanakula asali yako.
Monkeys pia wana vituko. Mm. Anakula kabisa.
Na pia hawa wadudu ants.
Eh.
Ants pia unajua pia wanaumiza.
Mm.
Akishika nyuki mguu aachilii. Na hivyo sasa kananyonya, kanaumiza nyuki zinakufa.
Mm.
Na wax moths.
Mm.
Yeah.
Ndugu Nzuki, Mama Kim anauliza kwamba je, utajuaje asali halisi? Je, walaghai huchanganya sukari na kuuza? Josephat from Yole pia ameuliza swali hilo hilo la Mama Kim.
Bas, swali mzuri kabisa hilo.
Naam.
Unajua vile ulisikia nilisema before the farmers harvest, kwa sababu sasa tuko na njia ya kumonitor quality control process.
Kiswahili bana, unajua
Inaitwa nini quality control?
eh?
Kumbushange mimi siku ingine bila kunikemea.
Kuangalia ubora wa bidhaa.
Basi ya kuangalia ubora wa asali vile inavyotengenezwa na mkulima vile anavyochunga nyuki zake.
Eh. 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 Mm. Ndio.
So tunahitaji siku 7 kabla avune.
Mhm. Ndio.
Akitueleza sisi tuko pale na yeye, anavuna na sisi mchana.
Mm. Mchana.
Akivuna tunatoa hiyo asali na ile method inaitwa extraction.
Mm.
Inatoa asali kwa sega, inaacha sega kando, asali inatolewa peke yake kwa kutumia moshi kidogo, ama saa ingine hamna moshi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo asali tunamonta ikiwa namna hiyo, tunanunua kwa mkulima ikiwa hivyo hivyo, na alafu hakuna kuchanganya kitu ingine, inakuja inakuwa bottled ikiwa vile.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio asali mzuri. Hii asali ingine ya kuvuna usiku na nini na nini, njia ni mingi za kutest asali, lakini moja ile tuna trust ni kuingia kama laboratories za KEBS wanakubali, unahisi pe hapa wako na laboratories, you can test your honey ikuwe sawa sawa, kwa sababu ni kitu unaweka kwa mwili, ni vizuri ujue ubora wake vile ilivyo.
Mm. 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 Mm.
So njia zile zingine za field kama kuweka mche hivi kuhakikisha uone kama inawaka, ikiwa inawaka unasema hii haina maji mingi, vitu kama zile iko. Tuko na refractometer ya kuangalia amount of.
Kabla hujaendelea kidogo, kuna simu kutoka Nakuru. Virginia kutoka Nakuru. Hujambo Virginia? Hello Virginia.
Yes.
Habari ya Nakuru?
Nzuri kabisa.
Karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Unasemaje kuhusu mchango wako hivi leo katika mambo ya asali ya nyuki?
Haya, mi niko na swali kwa huyo.
Ehe, kwa Bwana Nzuki.
Yeah.
Naam.
Haya, nyumbani kwetu kuna nyuki zilikujaga zikasimama zikakuja tu kujenga hapo hivyo kwa home.
Sijakupata vizuri. Unasema nyumbani kwenu kuna nini?
Nyuki zilikujaga like 6 years ago
Mhm.
zikajenga kwa ukuta wa choo,
Naam.
na tumekwaga like tumejaribu every means ya kuzitoa. Sasa huwa tunazifukuza. In fact sababu like 2 months ago ziligonga watoto, mtoto mmoja akafariki kwa bahati mbaya.
Ndio. Ndio.
Haya, sasa nilikuwa nataka kujua kama hizo sababu haziwezi saidia mtu juu zimejenga kwa choo. Alafu sasa kwa hiyo choo tumekwaga tunaweka plaster, like chukua simiti tunabandika kwa ukuta ndo kuzifukuza, lakini hazitoki.
Mhm. Mhm.
Sasa kama hizo nilikuwa nataka kujua kama hizo zinaweza fukuzwa je, juu haziwezi saidia mtu.
Naam. Asante sana Bwana Nzuki, umemsikia, umempata vizuri?
Nimesikia fikiri, sorry, chenye anachoangalia ni vile atakavyotoa hizo nyuki, maneno ikwishe.
Aha. Mm. Ndio.
Hiyo tunatoanga hii city yote ya Nairobi, Mombasa, Kisumu, kwa nyumba za watu, kwa choo, kwa hata kwa sitting room, kwa ceilings, kwa mahoteli, hii yote ni kazi yetu.
Eh.
Hapana kuua nyuki hata moja.
Eh.
Hata ukiona nyuki ikikundunga, unjue umeua nyuki, sababu akikudunga anakufa.
Eh.
Kwa hivyo tunaangalianga njia yote iwezekanavyo tuchunge kuua nyuki hata mmoja.
Anakufa.
So kutoa nyuki, hiyo ni kazi ambayo tunafanya na inafanyika na inafanyika mzuri, na tunapeleka zinawekwa kwa mzinga, zinaanza kukupa asali wewe mwenyewe.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
By the way, one of the reasons Kwa nini tunavunanga asali mchana?
Mm.
Ni kwa sababu nyuki wengi saa hiyo wako field wakitafuta mavuno.
Ndio. Oh, wameenda kazi.
Kwa hivyo ni kidogo wenye wako pale. Ukienda pale ukiwa umevaa hii nguo na smoker yako kidogo, unafungua, ikiwa mzinga ni yule ambao then unavuna asali bila kutaabisha.
Manake usiku utapata kikosi kizima kiko ndani ya barracks.
Wako ndani na wamekasirika, wamechoka, unajua.
Ha?
Walikuwa kazi. So watakutandika vibaya sana. So ndio unaonanga usiku mtu anavuna na haraka, wengine wako uchi, hawana nguo, hata usafi bwana bwana. Hiyo asali ndio. Haya, tuendelee.
Asante sana. Kuna ujumbe kutoka, kuna huyu anasema kwamba hey, nashukuru kwa kipindi, niko na mizinga 10 lakini nasumbuliwa na wanyama kama panya na anaweza watembelea. Naomba usaidizi. Diba kutoka Marsabit. Utamwambia namna ambavyo unaweza ukamtembelea kule bwana, uchukue. Ako na mizinga 10 bwana. Kabla tujaendelea, kuna Amos kutoka wapi? Amos, hujambo?
Jambo sana.
Unapiga simu kutoka wapi katika jukwaa la KTN?
I'm calling from Mbita.
Mbita.
Yes.
Aha, endelea ndugu yangu.
Yeah, I wanted to confirm where to find this white substance
Aha.
that is got from the beehive. Because I've gone to supermarket, but I've not got it. I've only got this pure honey.
Ehe.
Yes, so that is what I wanted to know from you guys.
From Mr. Nzuki.
Yes.
Moja kwa moja naomba umjibu. Haya basi, kata simu alafu upate jibu.
Kisumu tuko na duka pale. Royal Jelly tukivuna ipo, hata ingawa tunaikuwa mara mingi inakuwa semi liquid form, vile tu tumeitoa na inawekwa kwa fridge ndio isiharibike.
Ndio.
The reason why inafanyangwa ikuwe hiyo white substance yameona ikuwe white like that is unaweza store for long at least, iwe inawezekana kukaa.
Yeah.
Lakini hii product zote hata hiyo Amos anataka ziko kwa duka yetu, hata hapa ziko, si ndio nimetoa hii, zo zipo, na hata leo tunaendelea na kuvuna Afrika mzima kwenye tuko na wakulima wetu. Kwa hivyo hiyo ipo, Amos tu ni kupiga simu alafu ataelezwa maelekezo mahali atakapoipata.
Kuna huyu anaitwa Benedict Mwania anauliza kwamba je, asali inatibu magonjwa? Inatibu, maana hata huyu jamaa nafikiri akikohoa hivyo akinywa asali tu koo litalainika tu. Nilipenda masomo yenu sana. Nimeshangaa. Oh, huyu ni nani huyu?
That's okay.
Ameshangaa many products. How much capital at least for start up? Albert Ngetich watching from Thika. Anauliza kwamba mtaji unaohitajika katika kuanzisha biashara tu hii ya kilimo cha nyuki. What do you need? How much do you need? Capital. Nauliza nyinyi vijana.
Mi nitapatiana kwa mfano wangu. Mimi nilianza na a capital of around 30,000.
Naam.
Ikaniwezesha nikanunua mizinga 4.
Ndio.
Alafu kuongezea juu yake nikanunua the bee suit ndugu Nzuki amevaa tukaiona.
Ehe.
So I have that one. So kwa ule wakati mimi huwa naenda kuvuna asali, natumia, kuna mashine niko nayo inaitwa centrifuge. Nzuki pia ametueleza. So na harvest nayo, alafu ndio naleta asali ikiwa huku Nairobi ikiwa in liquid form. So akiwa hata na chini ya kitu ya shilingi 30,000 itatosha. Itatosha kuanza biashara.
Huo ulikuwa mwaka gani huo?
Hiyo ni 2014 last year ikianza.
Aha.
Yes.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo vijana ambao wanatembea tembea pale nje wakiwafuata wanasiasa kila saa, eti oh, nipe hela sijui nini, wako na nafasi nzuri tu ya kujipatia na ajira kwa kufuga nyuki, sivyo?
Wana nafasi nzuri. Kabisa. Kabisa kabisa. Ndivyo.
Kuna mtu kutoka Eldoret anauliza, je, unaweza ukapata beehives wapi au mizinga ya nyuki unaweza ukapata wapi? Ndugu Nzuki, nafikiri swali hilo ni lako.
Iko kabisa.
Naam.
Kwa ofisi zetu kila mahali, akipiga simu hii maneno kwisha. Amaliza. So bila
Hiyo namba ya simu labda unaweza ukaisoma ili 07
ndio nitaisoma kabisa. 0706 349 748.
0706 349 748.
Nirudie tena.
Utarudia 0706 349 748.
0706 349 748. Yeah.
Kwa hivyo akipiga simu atampata nani?
Atapata ofisi na kuna zingine hapo tu, nimesema simu moja. Ziko mingi hapo, email address.
Labda wapige hiyo moja alafu atapewa hizo zingine baadaye.
Hizo zingine zote atapewa. Kwa hivyo na alafu si ati mzinga.
Aha.
Mzinga akitaka mzinga kuuziwa, hapana uziwa.
Aha.
Mpaka afunzwe.
Mpaka afunzwe kwanza.
Sisi mpaka tunafunza tujue ya kwamba yeye ameelewa, kwa sababu kuvuna tumeahidi yeye soko tuko naye. Kwa hivyo mpaka avune jinsi alivyofunzwa. Yeah.
Asante sana Ustadh Frank Otieno, tunajifunza mengi sisi ambao tunataka kuanza ufugaji wa nyuki. Onyango Otieno akiwa Dagoretti. Asante sana ndugu Onyango Otieno kutoka Nairobi. Kutoka Meru kuna simu. Halo.
Hello, mimi
Jina lako nani mpenzi mtazamaji wangu?
naitwa Peter Mweti.
Peter Mwethi.
Mimi naitwa Peter Mweti kutoka Meru.
Karibu sana kwenye kipindi, unasemaje ndugu yangu?
Mimi hiyo ni imenifunza sana, kuna maana imenifunza. Kwa sababu nakuanga na mizinga kama ine hivi.
Ndio.
Hiyo mizinga kuna ile ya loud kama mbili, alafu kuna ingine sasa nimetengeneza.
Ndio.
Alafu sasa shida yangu ni timing ya harvesting timing, kwa sababu kuna wakati naenda na time napata kuna asali, kuna wakati nyingine sipatani kuna asali. And then alafu asali yangu sikuangi na market sana, kwa sababu sikuangi na ile market.
Naam.
Alafu na sieve asali na sieve na kitambaa ya white, alafu kuna ile kwa inakuwa na sediment kwa pale nawekanga, kuna hii ya kama sediment tatu hivi.
Ndio.
Sasa nataka kujua pale naweza kupata market na vile naweza kuexpand hiyo farming yangu.
Asante sana ndugu yetu kutoka Meru, tumeshukuru sana kwa mchango wako. Labda sitaweza kutoa nafasi kwa swali lake kujibiwa sasa hivi, lakini tumeelewa alikuwa anasema vipi, na ningependa tu kusema kwamba kwa sasa tungechukua pumziko fupi ili basi baadaye na ukitoka bwana utuachie asali kidogo hapa newsroom.
Ndio. Hamna shida. Asali ipo.
Asante sana, tunachukua pumziko fupi, baada tukitoka tukirudi basi tutakuwa naye mgeni wangu wa pili ambaye niliwatambulishia hapo awali. Kipindi cha Jukwaa la KTN liko hapa, usiende mbali. Wanatoka wote hawa. I'm only having him now.
And by the way, you can even make a very good thing in the field.
Yes.
And daktari comes and then you can even go through a few things inside there.
Si ndio? Imetoka.
That will be the most practical thing that you'll have ever told people.
Sawa.
Because people pia bees and they only know honey.
Hani.
Hawajui kitu ingine, asali peke yake.
Wewe ni mfanyakazi, wewe ni mfanya biashara hatari.
Umekubali eh?
Huyu ni presenter.
Wewe mwekea haraka bwana samba ya.
Eh?
Time is congealed bwana.
Umefanya vizuri sana. That was very good. Yeah? You are dominant.
Fanya hivi. You can just sit here alafu tumalize kipindi alafu ndio tuta.
Sorry.
Hey. Hii topic watu wamefurahia bwana.
Kweli?
Hey, hizi ni SMS zimeshinda kuzisoma zote.
Na ujue what is the time. People now on the traffic. I wish it was in an hour. We can do something nice.
Huh? You are very aggressive. Yeah, that's a businessman. But very good, no issue. Very good.
Thank you,
Yeah? I think you've captured everything you planned to say.
Si ndio?
Huyu.
Yeah, actually really made it. He did it kabisa. Oh. Ngoja sijaweka kwa nini? Bado. Namsikia, nakusikia, nakusikia. Nakusikia. Thank you.
Nzuki, watu wakwambie mambo ya magonjwa.
Bwana, hii show bwana, kumbe huyu Nzuki nyuki bwana.
Yeah, we are working very closely with ICIPE, and now that you are in, I think
Aya, start your nini? 1 2 1 2.
1 2 1 2 1 2 1 2. Uko chonjo?
Yes.
Asante sana, karibu kwa awamu ya pili ya Jukwaa la KTN ambapo tumekuwa na mdahalo wa kusisimua sana, na ghafla bin vu imebidi basi Bwana Nzuki achomoke, manake amepata dharura kwamba simu ya dharura kwamba anahitajika mahali, hata amechomoka bila kuchukua vitu vyake hapa, lakini tutamkabidhi kesho tukimwona. Basi ningependa kumkaribisha katika studio Daktari Mwenda Mbaka ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakulima ama wafugaji hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ndugu daktari, watu hawajui kwamba mko wapi, nyinyi kazi yenu ni nini? Je, mnahusikaje na sheria ama kanuni za kuwaangazia wale wafugaji ambao wako katika maeneo mbalimbali, wanafuga nyuki, wanafuga nini, tuambie kwamba nyinyi mnafanya nini?
Asante, asante sana Bwana Otieno. Jambo la kwanza, bodi yangu si ya wafugaji.
Aha.
Bodi ambayo mimi ni mwenyekiti ni ya madaktari wa mifugo pamoja na wasaidizi wa madaktari wa mifugo.
Madaktari wa mifugo. Aha.
Sasa jukumu letu kama bodi ni kuhakikisha ya kwamba ile upeanwaji wa veterinary services katika hali ya matibabu ya mifugo na mafunzo ya wale madaktari na jinsi wale daktari wanaendesha kazi zao na vile wanavyotumikia wakulima, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba hayo mambo yanafuatwa vile kunavyofaa kulingana na sheria.
Ndio. Aha. Aha.
Ulikuwa unauliza tuko wapi? Sisi tuko Kabete headquarters.
Ndio. Aha.
Lakini jukumu letu, unajua sasa vile veterinary services, Directorate of Veterinary Services ilikuwa devolved, iko kwa counties.
Na. Ah.
Lakini regulation Kenya Veterinary Board hiyo haijakuwa devolved.
Mhm. Aha.
Sasa ofisi yetu kubwa iko Kabete.
Ndio.
Kwa sasa hivi tunajaribu kuweka infrastructure ya kuweza kupeleka services karibu na wananchi kule mashinani in the county, in other counties.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi tuko na ofisi upande wa Nyahururu, tuko na ofisi nyingine Kenya Veterinary Board upande wa hiyo yenye ile na sub Laikipia area, Central.
Naam. Mm. Aha.
Alafu sasa kuna nyingine naye ambayo iko Western.
Aha.
Lakini aim ni kueneza hizo services mbali, lakini kwa sasa hivi tunatumikia wananchi kutoka Kabete, wananchi pamoja na pia wale madaktari na wasaidizi wa wale madaktari.
Mm.
Naam.
Kwa hivyo unaposema kwamba ni bodi inayosimamia madaktari wanaohusika na mifugo, nini hasa wanachokifanya wanapokuwa katika kule nyanjani, kule uwanjani, wanafanya nini hasa?
Asante kwa hilo swali, manake mara nyingi kule nikikutana na wananchi nakuta kuna wengi ambao hawajakuja kweli kufahamu ya kwamba matibabu ya mifugo ni sayansi,
Naam.
na kama vile ni sayansi inabidi ile haya matibabu yanapeanwa na watu ambao wamefunzwa kwa njia ambazo zimewekwa, ambazo zinafaa kuhakikisha ya kwamba wale madaktari na wasaidizi wao wana ujuzi wa kisayansi wa kutosha wa kuhakikisha ya kwamba yale matibabu yanayofanywa, dawa zinazotumiwa zinatumika vile kunavyofaa, zinakuwa ni safe.
Ndio.
Maanake dawa zile tunatumia kwa mifugo ndio zile zile zinatumika kwa watu.
Aha.
Zikitumiwa vibaya kwa mifugo, resistance, yani vile vini vya magonjwa vikizoea ya kwamba ile dawa haifanyi kwa mifugo, vile vile kwa watu haitafanya.
Ndio.
Tena jambo lingine Bwana Otieno, ningependa pale kuongezea ni kwamba magonjwa mengi hasa 60% ya magonjwa ambayo yanadhuru wananchi, viini vyake wananchi, yani binadamu, viini vyake vinatokana na mifugo.
Mhm. Mm. Mm. Aha.
Kwa hivyo kama matibabu ya mifugo hayafai, ni kumaanisha pia utaona magonjwa yanaendelea kukua kwenye binadamu pia.
Mm.
Kwa hivyo ni muhimu sana ile regulation yetu ni kuhakikisha ya kwamba tuna regulate vitu kadhaa.
Mhm.
Kwanza ni training ya wale vile vyuo ambavyo wale wanaenda kufanyiwa training, sisi ndio tunakagua, tunahakikisha ya kwamba wana vifaa vya kutosha, curriculum wanatumia inafaa, walimu pale wanatosha, wanafunzi ambao wanakubaliwa kuja kuingia kusoma kwenye vile vyuo wamehitimu ya kutosha.
Ndio.
Maanake lazima wamehitimu vile wataelewa sayansi ya kutosha.
Mm.
Unaona? Halafu sasa wakimaliza pale kwenye training, sasa jukumu letu sasa ku recognize ambavyo tunafanya registration ya wale.
Ndio.
Sasa wale ambao tumeregister ni kumaanisha kwamba wamekubaliwa kwenda kufanya kazi. Sasa tunaangalia tena zile dawa wanatumia jinsi Zinaletwa nchini hii, jinsi zinatengenezwa na jinsi zinauzwa, vile zinasambazwa kule ambako wanazitumia.
Labda kwa haraka haraka, maanake muda hatuna.
Niambie, uliza.
Utakuta kwamba kuna watu ambao wanatumia dawa hizo vibaya. Sijui mnafanya vipi ili dawa zisifike katika mikono ambayo haipaswi, ama wrong hands if I may translate. Kwa sababu unakuta kwamba mtu anachukua dawa ambayo anapaswa kupewa farasi ili farasi awe farasi ambaye apigi teke wakati dume anataka kumpanda. Sasa unakuta dawa hiyo hiyo amepewa mwanadamu.
Sasa ndio tunasema jinsi ya regulation ni hivi tu. Kwenye sheria zile tuko nazo hapa Kenya, watu ambao wanakubaliwa kuweka dawa yoyote kwa mfugo ni mtu ambaye amehitimu kuwa daktari, ambaye ana degree ya veterinary medicine, ama ambaye ana degree ya sasa, huyo ni msaidizi. Msaidizi wa daktari, tuna wasaidizi mara tatu.
Naam.
Kuna wasaidizi ambao wana degree ya animal health, kuna wasaidizi ambao wana diploma, na kuna wasaidizi ambao wana certificate ya animal health. Hakuna mwingine hapa Kenya anakubaliwa kuguza dawa za kutibu mifugo. Manake wale ambao wanafanya vile kwa sasa hivi kuna wale tunaita quacks. Kuna wengi sana ambao wanatumia vile dawa alafu nakuja kupata yale madhara.
Ndio hapo sasa.
Lakini kwa sasa kile tunafanya sisi kama bodi, tunaendelea kujuza wananchi, kuwaeleza ya kwamba mnafaa kujua kwamba mnahakikisha mtu ambaye anakuja kutibia mifugo wako ni daktari, na kuna jinsi ambazo tunaweza kutumia kufahamu yule ni daktari halali ama ni badia. Kila daktari ana kitambulisho kama hiki.
Aha.
Msaidizi wa daktari ana kitambulisho kama hiki pia, lakini yule mwenye degree ni greenish, light green. Wa diploma ni blue. Yule wa certificate ni brown. Brown, you know, like yes, brown, beige in color. Hakuna mle mtu mwingine ambaye anakubaliwa kuguza madawa yoyote ambaye hana hiki kitambulisho. Wale ambao wanakuja wana hiki au ni badia. Na wale ambao wamehitimu kutoka vyuoni ambavyo tayari hawajapata hivi, maana kuna wengine ambao bado hawajaregister. Sasa wale tunataka wananchi wajue kwamba wale ni badia kwa njia gani? Maana ndio kuna hiki kitambulisho. Kila mwaka kuna yale masomo ambayo tunafanya tunaita ambayo ni continuous professional development, kuhakikisha wale watu wanabaki sharp. Sasa wale ndio wana hizi. Wengine ambao wametoka chuoni kitambo, aendelee kufanya yale masomo, wengine wamesahau services zao ni mbaya, vitu kama vile hivyo. Ndio hapo ndio tunahimiza wananchi wakae wakijua hivyo.
Asante sana mtazamaji, ni mahojiano tu ambayo tumekuwa nayo mahususi sana na wageni wangu ambao tumekuwa nao hapa studioni katika masuala ya kudadisi ufugaji wa nyuki na vile vile kuangazia kwamba je, madaktari wanaohusika na mifugo wanasema nini kupitia kwa mwenyekiti wao wa bodi hiyo Daktari Mwenda Mbaka ambaye amekuwa hapa na kutueleza machache, lakini ningependa kuhakikishia kwamba tutamwalika tena siku nyingine ili awe na siku nzima ya kuzungumza nasi tu ama kipindi kizima kwa ajili ya kutujuza mengi, maanake ana mengi tu. Daktari, tumeshukuru sana kwamba una mengi, lakini muda ndio umetupa kisogo. Bwana Paul Nabiswa, nafurahi sana umeuliza kwamba je, kupanda farasi kunamaanisha nini? Hiyo ni lugha ya tafsiri tu nimetumia kwa sababu unapokuwa kuna dume pale alafu ili lugha sasa ifike vizuri.
Nitakuelezea ukiongea, ukisema, ukimalizia malizia, hata hiyo AI services, hiyo kupanda wale wa mifugo, hiyo inakubaliwa na madaktari peke yao, maanake ile pia ni sayansi nyingine pale kali sana.
Yes, artificial insemination ni sasa nyingine.
Ndio unakuta wananchi mara nyingi wanasema kuna rudiwa rudiwa.
Asante sana mtazamaji, tumekuwa hapa katika jukwaa la KTN kwa niaba ya mwenzangu Zubeda Koome, na imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe pamoja na wageni pamoja na wale ambao wameshiriki kwa kutumia harafa zao. Tumeshukuru sana. Kesho pia ni siku. Sasa hivi ningependa kumshukuru na kumwalika ndugu Ali Manzu ambaye anajiandaa upande ule mwingine na taarifa zetu za KTN leo. Usiende mbali. Jina langu ni Franco Otieno. Kwa heri.